78 933 926. Tupigie simu na simu ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama tu, habari za huko unakotusikiliza, waitwa nani? Sauti ipo chini sana kwa upande wako, tatizo sijajua ni nini.
Naitwa Mama Ilu kutoka
Mama Ilu kutokea huko Bubu, karibu sana.
Nampa hongera dokta wangu kwa hiyo
Mm.
jinjeli kweli inafanya kazi kwa kweli kwa.
Ndio.
Mimi nimeungua na tui moto na nilikuwa sasa niko hospitali aliponitia kwenye mguu.
Mm.
Nikachukua jinjeli hapo hapo nikapaka.
Mm.
Basi hakupona lengelenge wala weusi wala vidonda.
Mm.
Hapo hapo tena nikakaa ule moto sasa kwa mwingi tena unaungua pale unaenda peku
Ndio.
lakini nikapoa, alhamdulillah, sijapona kidonda, sijapona lengelenge.
Sawa, tukushukuru sana pia kwa kile ambacho umekuja kukisema kwa dokta. Dokta ameshukuru sana kuhusiana na jinji na
Na jinjeli unasema alipata kuungua, ni yeye aliungua moto sio?
aliungua moto akapaka na.
Na akatumia na
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunakusikia, unaitwa nani ukiwa wapi?
Naitwa Mama Humaira kutoka Mtoni Kijini.
Mama Humaira, karibu sana.
Haya, asante. Sasa nataka nimuulize dokta, na mwanangu sasa ana mwaka 1 na miezi 3, lakini akiwa kila anataka kupata choo kikubwa kile anakuwa anatoka jasho, halafu haitoki hasa mpaka analia, yani nafanya kama kumkandakanda, nikamlaza chale, lakini bado inatokea mpaka sasa hivi hiyo hali. Sasa naomba dokta anisaidie.
Naam,
Sawa, tumsikilize, tuendelee kumsikiliza dokta hapa. Dokta.
huyu tatizo ni mtoto mwaka 1.5.
Mm.
Watoto wachanga huwa nawakimbia kimbia mimi, manake sifa ni yangu sana, lakini kwa hili ni tatizo la umeng'enyaji, wanasema digestion.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Umeng'enyaji katika tumbo lake umekuwa uko dhaifu.
Mm.
Sasa kwa nini? Mimi shauri kama anaweza akampeleka daktari akamuona, ili akiwezekana msaidie kujua ni kwa nini hilo tatizo linatokea.
Mm. Sawa sawa.
Kwa sababu mtoto wa IG au pengine ulaji unaweza kuwa umemwathiri, labda ulaji wake si sahihi, lakini kama ulaji ni sahihi, basi kwa nini inatokea ni jambo ambalo lazima litizamwe, kwa sababu ni jambo linakuwa si la kawaida.
Mm.
Na kwa sisi tuna vitu ambavyo anaweza katumia hizo kama okra karo, kwa sababu ni mboga, si dawa ya nini, ataelekezwa jinsi ya kutumia.
Mm.
Anaweza akatumia red and brown kwa ajili ya kumtengenezea uji ambao anaweza akawa anautumia, itamsaidia hata kama kutakuwa na athari zingine, inaweza ikamsaidia kurekebisha tatizo.
Mm.
Lakini kubwa kuliko yote ni vizuri amfikishe kwa tabibu ili pia ajaribu amuone huyo mtoto na angalie kwamba kuna chochote anaweza akakigundua zaidi kutokana na shida ya huyo mtoto.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum katika line. Sawa, huyu yupo lakini hazungumzi, wacha tumchukue mwingine huyu katika line. Assalamu alaikum. Sawa, ameondoka wote huyu. Na kwa wakati huu pia dokta, nisome ujumbe mfupi huku tukiendelea kusubiri simu. Huyu anasema asalamu alaikum dokta, mwanangu akikojoa mkojo hautoki, je, unanisaidiaje? Mwanawe huyu hakusema na umri gani.
Ana umri gani huyo?
Mm.
Kwa sababu hizi ni katika kesi za kibofu, kesi za figo, kesi zinahitaji uangalizi wa karibu, sio za kuzisemea hivi tu.
Mm. Ndio.
Ni vizuri amuone daktari.
Sasa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amuone daktari.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa faida msikilizaji,
Unazungumza na Yusuf Machamahadi kutokea Kidunda.
karibu sana ndugu yangu, swali lako kwa dokta.
Asante sana, shukurani. Mada nimesikia mwisho, ila sijajua anakaa sehemu gani wa dokta mwanaweza na sehemu na vitu yake.
Sawa, utapewa maelekezo ya sehemu pia. Kwa hilo usiondoke mbali na redio, kaa karibu tu na redio yako, utapata kuelekezwa kuhusiana na wapi unaweza kumpata na kwa mawasiliano zaidi pia. Asalamu alaikum, mimi Anasema mara nyingi nikiwa na njaa au usingizi huwa kichwa kinaniuma, ila nikila au kulala kichwa kinapoa. Sasa nauliza kuna uhusiano gani? Bai Baba Yasiri huyo wa Kinuni.
pH na yake inashuka, ni ile energy yake iko, yani kuna kitu ambacho kinakuwa kinapungua kinaweza ikasababisha, kwa maana akiwa na njaa ni kwamba energy yake inakuwa iko chini, kwa hiyo inaweza ikasababisha chochote inaweza kikatokea, maumivu hayo, wengine kichwa, wengine kizunguzungu, wengine hivi.
Mm. Mm. Mm.
Kila ni kwamba na wengine ndio hiyo atumie kama glucose hivi, ndio vitu kama hivi kuongeza ile.
Mm. Za kuongeza kidogo nguvu.
Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea nje, vitu vya kawaida tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullah. Hali gani?
Salama, tuko faida ya msikilizaji ndugu yangu.
Huyu dokta kipimo cha sukari anacho?
Hilo ni swali.
Tunacho
Hmm?
sukari, tunacho kipimo
Kipimo kipo.
Alafu ile uliyosema ile ya damu ile ni nini ile?
blood cycle
Blood cycle, hormones juice.
Blood cycle ni bei gani?
Mm.
ni 15,000.
5,000.
Mm.
Ukipima hiyo inakuwa shilingi ngapi?
Sasa utakapokuja pale, kwa sababu sijui kwamba unajua pressure au
Si pressure, sukari tu.
sukari, mfano wagonjwa wengi wana vipimo vyao, anapima pale pale kwake tu, akija anakupa
Mm.
Kama nakuuliza wewe ni bei ngapi hicho?
taarifa. Kwa hiyo sisi itategemea, kuna wakati mwingine tunaangalia na mgonjwa, wakati mwingine hata mwingine unaweza ukamwangalia tu, lakini kuna wengine anamwambia alipie kulingana na zile clips ambazo zinatumika pale kwa ajili ya kutunga.
Mm.
Haya, sasa hiyo 15,000 haipungui, ndio bei hiyo tu.
Yeah. Sasa hayo sio ya hapa kwenye studio.
Sasa hayo inabidi moja kwa moja uwasiliane na dokta.
Ni bei hiyo tu. Kwa hiyo kwa ufupi ni bei hiyo tu, haina bei nyingine.
Nataka kumtuma mtu. Haya, asante nashukuru.
Haina bei nyingine.
Sawa, jambo zuri ni kuweza kuwasiliana na dokta na bila shaka hakuna ambacho kitakosekana. Muhimu ni kupata matibabu kwa wakati pia.
Na hizi ziko aina mbili kama tulivyosema kwamba kuna blood cycles na kuna zinc juice.
Mm.
Zinc juice ni 10,000.
Ndio.
Blood cycle ndio iko juu kidogo, kwa sababu namna ya kuipata mpaka iwe standard yake ile kidogo iko inakuwa juu kidogo.
Mm. Sawa dokta, wacha tukamate na hii.
Naam.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Salama, tuko faida ya msikilizaji ni kusikiliza muda huu, waitwa nani?
Mama Kasim kutoka Bububu.
Karibu sana Mama Kasim kutokea huko Bububu na swali lako kwa dokta.
Haya, swali langu kwa dokta, mimi na mwanangu ana miaka 12, akikojoa anapata maumivu makali, halafu mkojo hautoki.
Ana miezi,
Miaka 12.
ana miaka 12.
12.
Okay. Anapata maumivu na mkojo.
Akikojoa anapata maumivu makali, halafu mkojo hautoki. Yaani anaweza akalala usiku wa kucha, lakini asubuhi akikojoa mkojo anauhisi, lakini hautoki.
Amewahi kufanya kipimo kwa kuangalia njia yake ya mkojo?
Nimempeleka hospitali akapimwa, akatiwa dripu, halafu mkojo ukapatikana, ukaenda ukapimwa, lakini akaambiwa hauna tatizo lolote.
Hana tatizo lolote?
Sijui tatizo nini.
Hapana, tatizo lipo. Itakuwa kipimo hakikuona tatizo, lakini daktari anaweza kaona kutokana na hali ya mgonjwa ilivyo, anajua mgonjwa analo tatizo, ila kipimo tu hakikutoa majibu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukatutembelea pale inshallah, na sisi tumwangalie inshallah, tutakusaidia cha kufanya inshallah. Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu Sheli, au tunasema Mtoni mwisho wa daraja Sheli. Kabla ya Sheli pale unaingia kulia na njia ya Bububu. Inshallah siku za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi pale inshallah.
Haya, haya, inshallah.
Sawa, naamini umepata maelekezo ya awali. Unasema asalamu alaikum kutokea Chumbuni, Haruni huyu. Nawashukuru sana kwa kipindi kizuri. Allah awajalie kila la heri hapa duniani na kesho akhera. Bila shaka amin amin, kwa kutokana na dua yako.
Amin.
Asalamu alaikum dokta, mimi mgongo unaniuma sana, tatizo nini?
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Swala la mgongo kuuma lina sababu tofauti tofauti, hakuna sababu moja. Mwingine ni namna anavyolala, kitanda anacholalia, kazi anazofanya, na wakati mwingine hitilafu katika uti wa mgongo, pingili za mgongo, wakati mwingine ni hitilafu za mwili wenyewe.
Mm.
Alimradi kwamba sababu ni nyingi, kwa hiyo hatuna jibu moja, ni mpaka mgonjwa tutakapozungumza naye tujue tatizo ikoje.
Huyu anasema asalamu alaikum dokta, kuna utofauti gani kati ya amesema okra Bila shaka alikusudia okra karo
Okra karo na nini?
na karela noni. Kuna tofauti gani katika kwa kimatumizi?
Kuna tofauti. Okra karo, hii karelanoni tunaitumia sana kwenye kesi za sukari, presha. Ina faida nyingi, lakini sisi tumeiweka katika sehemu hiyo sana. Lakini okra karo hii ni nutrients, ni virutubisho vya aina nyingine ambavyo anaweza akatumia mtu ambaye ana mapungufu mengine yasiyokuwa hiyo, hizo kesi za sukari, hizo kesi za pressure, hana matatizo hayo, lakini ana matatizo ya macho, ana matatizo ya damu, ana matatizo ya mwili kuuma, ana matatizo ya mifupa, ana matatizo ni, anaweza akatumia okra karo. Lakini sasa kwa wale wenye pressure akitumia okra karo na karela inamsaidia kurekebisha tatizo zaidi.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida yao ni nani wapi?
Naongea na Mjia kutoka Bungala hapa.
Kutokea huko Bubungalawa, karibu sana na swali lako kwa dokta.
Mimi namuuliza dokta, na tatizo kitakuwa kinanigonga hapa kichwa chake mpaka kwenye kichogo, alafu mpaka uti wa mgongo mpaka sehemu ya mapaja huwa inakuwa inaniuma sana. Tatizo ni gani?
Sawa, endelea kubaki hapo, utaelekezwa.
Anasema tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Kwa kichwa kinamgonga yeye, hivyo alivyoelezea kutoka, na pia muda mwingine maumivu ya mgongo. Tatizo anasema ni nini?
Yani kesi ya mgongo ni kama ndivyo mjibu aliyotangulia, ina sababu nyingi. Tatizo la kichwa pia lina sababu nyingi. Kuna tatizo la pressure inaweza kusababisha kichwa kikauma, homa inaweza kusababisha kichwa kikauma, hitilafu katika baadhi ya maeneo mengine ya mwili inaweza kusababisha kichwa kikauma, hitilafu ndani ya kichwa chenyewe, matatizo ya tishu za ubongo, oxygen kutozunguka vizuri juu ya katika ubongo, kupata brain tumors, vivimbe ndani ya ubongo.
Ndio.
Kuna sababu nyingi za kuumwa kichwa. Kwa hiyo ni vizuri akakutana na tabibu ili angalie kwanza ajaribu kuzungumza naye ili kubaini tatizo na ajue atamsaidia vipi inshallah. Anaweza akatutembelea pale Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya Bububu, Sheli, na siku za Alhamis tunaanza asubuhi saa 2:30 mpaka saa 12 jioni, ingawa tuna mapumziko kidogo ya saa 8 hadi alasiri. Ijumaa ni mwisho kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4 na Jumamosi kuanzia saa 2:30 mpaka saa 8. Baada ya hapo mpaka wiki nyingine tena inshallah.
Sawa, msikilizaji wa Nuru FM, nitapokea simu tatu ambazo zitaelekeza maswali moja kwa moja kwa dokta. Ya kwanza hii hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu?
Salama, tuko faida ya msikilizaji anayekusikiliza.
Unaongea na Rukaiya Haji Mcha wa maeneo ya Geoni.
Karibu sana Rukaiya na swali lako kwa dokta.
Amina, muuliza na daktari, na matonsisi makubwa hayo siantihije, vipi anaweza kunisaidia?
Sawa, tukushukuru sana pia kwa swali lako na subiri majibu. Ana matonsisi makubwa huyu.
Huyu namshauri aje niyaone hayo matonsi maka ya sifu kwa sifa hasa ya ukubwa.
Ndio. Makubwa.
Ni vizuri aje niyaone.
Sawa, mimi namuuliza tu dokta, ikifika usiku kichwa kinaniuma sana na mapigo ya moyo yanaenda mbio sana tena sana, tatizo ni nini?
Ikifika usiku tu
Ikifika usiku tu ameandika hivyo. Mimi nauliza dokta, ikifika usiku kichwa kinaniuma na mapigo ya moyo yanaenda sana, tatizo ni nini?
sijakaa na tatizo la wasiwasi. Wengine wana matatizo ya wasiwasi, lakini kama ile hofu yake inajitokeza, lakini ni vizuri aje nimuone, nitazungumza naye, nitajua inshallah kulingana na nitakavyozungumza naye inshallah.
Ndio, ikifika usiku ndo inaanza kujifichua. Sawa. Sawa, fika kwa dokta, bila shaka utapata ufumbuzi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Na nimerejea tena binti Ali hapa.
Karibu sana binti Ali.
Haya, nilikwenda hospitali nikafanyiwa operation wa goita, alafu vile vile nikaambiwa kwamba na vinyama vya pua. Je, hii kesi yangu ilieleza mwanzo kwamba kichwa kinakuwa kinanigonga sana mpaka uti wa mgongo huko unakuwa unaniuma, naweza kuchangia kwa hiyo?
Ndio. Kwa uti wa mgongo siwezi kusema, lakini kwa kichwa inawezekana. Kama umekuwa na tatizo la goiters, umekuwa na tatizo la hizo vinyama vya pua, ikiwa ni kweli, manake wakati mwingine watu wanavichanganya hivyo, vinaweza kusababisha tatizo la kuuma kichwa kwa sababu ya zile nerves ambazo zina mahusiano baina ya pua na ubongo, na kichwa, na pia kuvutana kwa eneo lile la goiters na misuli inayokwenda katika ubongo inaweza kusababisha matatizo ya maumivu ya kichwa.
Mm. Sawa, nina simu mbili ambazo nitakuruhusu wewe msikilizaji kupitia 0778933926. Nipigie simu yako na ulize swali lako moja kwa moja. Lakini huyu anasema mimi nakosa usingizi dokta, tatizo nini? Usingizi anaukosa.
Usingizi unaweza mtu akakosa sababu ya stress, anaweza akakosa usingizi kwa sababu inategemea kuna mapungufu ya baadhi ya virutubisho katika mwili vikachangia hilo tatizo, lakini mara nyingi ambayo wengi wanakosa usingizi kwa sababu ya stress.
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Wakati mwingine kuna msongo wa mawazo ambao anaweza umetokea lifestyle yake, lakini kuna wengine inatokea tu kama tatizo, yaani mtu anakuwa stressed hivi hivi tu kutokana na hali ya mwili wake umeingia hiyo hali.
Mm.
Kwa hiyo anaweza ikamsababishia kupata tatizo la kukosa usingizi.
Mm.
Na ziko sababu nyingine nyingine, lakini ni vizuri mpaka mgonjwa tuangalie, tuzungumze naye tuweze kujua kwamba nini kwa sisi tunajua nini katika hiyo hali ambayo mpaka inamsababishia anakosa huo usingizi.
Sawa, katika zile mbili ya kwanza hii hapa.
Na watu wafahamu pia kwamba tatizo la kukosa usingizi pia linasababisha maumivu ya kichwa.
Sawa sawa, yaani ukikosa usingizi lazima kichwa kitauma.
Kichwa kinaweza kutengeneza tatizo la kuumwa kwa kichwa kwa sababu ya kule kukosa usingizi.
Mm.
Kuna cells pia hazitengenezeki kwa sababu wewe uko macho muda wote na zile zinatengenezeka ukiwa umelala, sasa halali sasa.
Mm.
Kwa hiyo mimi inaweza ikaleta hiyo shida.
Mm. Sawa, Alawi bin Ali anauliza mwambie dokta hapo kwa hata ukiwa na majini huweza ikawa ni sababu ya kukosa usingizi. Anauliza hivyo.
Inaweza ikawa ni sababu, lakini mimi siweki kipaumbele.
Mm.
Siweki kipaumbele kwa sababu ni katika vitu ambavyo watu wamefanya kama ni formula ambayo ni shortcut katika kuelezea matatizo.
Ndio. Mm.
Mara nyingi ni kesi zingine. Hayo majini yanatokea temporary tu, kwamba inaweza ikatokea, lakini sio jambo ambalo la kulipa kipaumbele sana.
Mm. Ndio. Mm. Sawa, tumetamatisha hivyo kwa ujumbe mfupi, lakini nao muda sio rafiki sana, ni saa 4 dakika 15. Dokta, nirudishe kwako kijiti kwa ajili ya kuweza kufungia hii mada ya leo kwanza pia, lakini kusisahau kuweza kutoa maelekezo wapi haswa unaweza kupatikana, kwa sababu kuna wasikilizaji wapya bila shaka.
Inaweza kupatikana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwanza niwashukuru kwa kuwa tayari kunisikiliza na niwaombe radhi kwa kuwachosha wale ambao pengine mazungumzo yangu kwa namna moja au nyingine yamewachosha. Pengine redio wanaipenda, lakini sasa huyu bwana tu haondoki, tukaja vipindi vingine. Alhamdulillah, tunaomba pia watusamehe kwa sababu ni zamu yangu, watuwe radhi.
Tuwie radhi. Mm.
Lakini ni katika kutamani kuelimishana ili kuondokana na utumwa.
Mm.
Utumwa unaotokana na hali zetu, afya zetu, maradhi yetu. Wengi wamekuwa ni watumwa wa maradhi yao, achilia mbali kule kuumwa, lakini amekuwa as a slave.
Mm.
Kwa hiyo analazimika kuutumikia ugonjwa wake kupita kile kiwango halisi cha ugonjwa.
Ndio.
Tunaelimishana ili kupunguza hii mizigo.
Mm.
Kama binadamu tunakosea, pale tulipokosea imetokana na shetani, tusame, na pale tulipopatia inatokana na Mola wetu, basi tuchukue lile ambalo linatufaa. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia, sasa hivi usipige simu, naona kuna watu wanahangaika kupiga simu.
Mm. Wanaweza wakaandika haraka haraka.
Usipige simu, wewe andika namba ya simu, kaa nayo tu, kwamba unaweza ukajiunga pia na grupu yetu ya WhatsApp kwa njia rahisi ya kuuliza maswali kwa njia ya WhatsApp.
Mm. Mm.
Una grupu yetu inaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members, na itakusaidia sana, maana ndani yake mko wengi, huyu anauliza hili, huyu anauliza hili, majibu yanayopatikana yanasaidia kwa pamoja. Unaweza pia ukaingia YouTube na ukasikiliza vipindi vyetu, darasa zetu mule katika YouTube. Lakini pia YouTube yetu inaitwa, YouTube channel yetu inaitwa Dr. Abu Awadh SUNNAAH and HERBALS. Unaweza ukaikuta kule, ukaisearch ukaikuta. Nenda Google, andika Dr. Abu Awadh kwa DR alafu andika Abu Awadh. Ukiandika Google DR yani Dr.
alafu kaandika Abu Awadhi A B U, U iwe moja tu, yani U sio U kwa maana ya Y, U kwa maana ya U, Abu, alafu andika Awadhi DH, usiweke I mwisho.
Mm. Oh. Mm. Sasa
Ukienda search Google itakuletea, hakuna Dr. Abu Awadhi mwingine katika mtandao, ni yeye peke yake utamuona, atakupeleka sehemu mbalimbali ambazo anapatikana humo mtandaoni.
ni yeye tu. Mm.
Unaweza kuja pale kituoni kwetu Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu.
Mkubwa. Mm.
Siku za Alhamis ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 8, kisha saa 11 mpaka saa 12, kwa maana ni kama siku mchana wake wote ule tunakuwa tuko katika huduma, tuna mapumziko kidogo pale.
Mm. Ndio.
Na siku ya Ijumaa, kwa maana kesho huduma ipo, na unachotakiwa ni kuwahi ili upate kile kipande mapema upate kuhudumiwa.
Sasa mapema sana. Mm.
Na Ijumaa pia ni kuanzia saa 2:30 mpaka saa 4, kwa sababu ni siku kidogo ya fupi na mambo ya ibada.
Mm.
Siku ya Jumamosi tunaanza saa 2:30 tunamaliza saa 8, kwa sababu nikimaliza hapo mimi naenda ratiba nyingine. Tuna kituo chetu ambacho kiko Dar es Salaam pia pale Ilala, mtaa Pangani na Utete, kinakuwa wazi Jumapili, Jumatatu, Jumanne na Jumatano, lakini mimi napatikana Jumanne na Jumatano tu, tena saa 6:30 mpaka saa 8:30 kwa hizo siku za Jumanne na Jumatano. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji zile bidhaa zetu kwa Unguja hii waende maduka ya tiba za asili ama maduka ya asili pale Darajani, kama Ginger utaipata, Life Tea utaipata, na Super Ginger utaipata kwa Umu Sumaya pale Darajani pia, na hizo zingine Zing Juice utazipata, na hata hiyo Homon Juice. Lakini pale Pemba kwa stendi ya Wesha mkabala na shirika la umeme kwa Ibn Ali Habal unaweza kupata baadhi ya bidhaa ikiwemo Ginger, na kule Kilimandege Bondeni pia unaweza kupata pale Ginger. Lakini ili upate ukamilifu wa vyote hivi ni kuja pale Mtoni mwisho wa daraja.
Ndio. Mm.
Mtoni mwisho wa daraja Sheli, sio Mtoni kituo, Mtoni mwisho wa daraja Sheli, karibu na Sheli pale upande wa kulia, kama mtu anatokea mjini ni kulia. Kwa hiyo Sheli, kabla hujafika Sheli tu hapa kuna jia kama linaelekea Chemchem pale utaona bango limeandikwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation. Wewe fuata bango hilo au uliza hata mtoto mdogo ukimuuliza kwa Abu Awadhi atakuleta. Na ni siku hizo za Alhamis, Ijumaa na Jumamosi tu unaweza kunipata, ama kuweza kupata bidhaa zangu au bidhaa zetu unaweza kuzipata siku zote, ukienda utazipata, ila kuonana na mimi kwa huduma ni hizo siku tatu peke yake katika wiki kwa upande wa Zanzibar kwa siku hizo. Unaweza pia kukutana na Umu Sumaya pale, mama wa vipodozi, kipindi chake kitakuwepo kesho hapa saa 2 hadi saa 3, na anaweza akakushauri kwa zile siku sipo, anaweza akakushauri kwa sababu na yeye ni ahli yangu, ni mke wangu, ana vitu ambavyo tayari kashachukua uzoefu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Ndio. Mashallah. Mm. Mm.
Kwa hiyo anawashauri hasa akina mama wengi, mashallah, baadhi ya ushauri wanaopatia kule kabla hawajafika kwangu. Kwa hiyo pia unaweza kuwa naye kwa zile siku ambazo sipo. Nisiseme mengi isipokuwa chukua 0784 32 35 12. Usipige 0784 32 35 12, lakini kuna namba 0712 32 35 12. Narejea 0712 32 35 12 au 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Ukiwa unataka tukuunge katika grupu yetu ya WhatsApp ya Dr. Abu Awadhi SUNNAAH and HERBALS, utaandika kwa kupitia namba hizo tu, utaandika jina lako kamili, fulani fulani fulani, naomba niunge grupu la tiba. Lakini kuna grupu yetu ya lugha ya Kiarabu kwa wale ambao wanaanza kujifunza lugha ya Kiarabu kwa hatua zile za mwanzo, ndugu zangu wenzangu na mie, basi wanaweza pia wakaomba kujiunga grupu ya lugha ya Kiarabu kwa ajili ya kujifunza. Maana sisi pia tunafanya kama ilivyoandikwa Islamic Propagation, pia Uislamu wetu pia ni sehemu ya programu yetu.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo inshallah pia unaweza ukajiunga, ukaomba kujiunga huko au ukaomba kujiunga na makundi yote hayo, ili magrupu yote hayo, ili kuweza kupata faida zaidi. Karibu sana katika huduma zetu, karibu kituoni kwetu, karibu Mtoni mwisho wa daraja, karibu Mpangani na Utete Dar es Salaam, karibu katika YouTube channel yetu, tushiriki kwa pamoja katika kuzihudumia afya zetu na pia kukumbushana haya na yale yanayohusiana na dini yetu. Wallahu a'lam.
Wallahu alam. Huyo alikuwa ni Abu Awadh. Bila shaka tumefaidika vya kutosha, msikilizaji wa Nur FM.